Sogea hapo vizuri, wahutubie wananchi juu ya mradi mzuri wa Daktari Samia. Unawaambia wananchi, mimi nitakuwa nakusikiliza tu, lakini unawahutubia wananchi, wanakuangalia, wanaona na sura yako, wanakufahamu pia mwalimu wao.
Ndivyo hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yaliyotoa pale ni vile vitu ambavyo uliagiza tuvisome ambavyo vilikuwa nje ya BOQ. Nimevianalyze vyote, nimeviweka hapa. Vile yale maelekezo yaliyotoa yale mkuu wa mkoa ambayo kazi imefanyika nje ya BOQ.
Yani ni hivi, hao wananchi waeleze tarehe fulani mwaka fulani Daktari Samia aliamua kutuletea pesa kwa ajili ya kujenga high school ya watoto wa kike.
Ndio Mheshimiwa Mkuu. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na uambie pia kwenye mkoa huu wa Arusha high school kama hiyo inapatikana wapi?
Asante Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa, ni kweli kwamba tarehe
Niite Makonda tu, achana mambo ya mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Makonda, asante sana Mheshimiwa.
Hata mheshimiwa achana naye, wewe piga Makonda inatosha.
Tarehe 15 mwezi wa 9 tuliingiziwa fedha kiasi cha bilioni 3 kwenye akaunti ya shule kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana wa mkoa wa Arusha iliyoko wilaya ya Longido, kata ya Rubomba. Vile vile tarehe 30 mwezi wa 9, baada ya taratibu zote za kuwatafuta mafundi, ujenzi ulianza rasmi, ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa wa Arusha. Tumeanza kujenga na tarehe 28 mwezi wa 3 ilikuwa ni tarehe ya mwisho ya kukamilisha ujenzi ule. Lakini tulipofikia mpaka sasa shule imekamilika kwa majengo yote isipokuwa jengo la utawala tu. Jengo la bwalo peke yake. Madarasa yote yamekamilika, mabweni yamekamilika, dispensary imekamilika, maabara 4 zimekamilika, choo matundu 16 imekamilika. Tumetekeleza hilo kwa uaminifu mkubwa, na fedha ambazo hazijatosha kumalizia ujenzi wa bwalo tulikueleza Mheshimiwa Mkoa ni milioni 460. Na hiyo ni kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika nje ya bajeti kama ifuatavyo. Tulifanya zoezi la soil test ambalo lilitumia milioni 10 na elfu 50. Mashimo ya maji taka yaliongezeka ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 10, mashimo 8 ambayo yalikarimu kiasi tukuandika, lakini mashimo yaliongezeka. Gharama za maji taka,
Mashimo yaligharimu kiasi gani? Ulikuwa unataja pesa ndio naandika hapa mimi.
mashimo yaliongezeka ni mashimo 8 Mheshimiwa Mkuu, kwa sababu
Umesema mlifanya soil test mkatumia milioni 10.
ndio
Sawa. Alafu mashimo yaliongezeka mlitumia shilingi ngapi?
tuandika, lakini Mheshimiwa hayo hayakuandikwa, lakini yaliongezeka mashimo 8.
Yaani mashimo yaliongezekaje? Yani mlifanya maombi mkapata mashimo?
Kwenye BOQ yako mawili tu, mawili, lakini yalikuwa yatoshi.
Kwa hiyo haya yaliyoongezeka mlitumia BOQ ipi?
Mashimo kwenye vyoo, yale mabweni lazima ilikuwa na mashimo ya vyoo, kwa hiyo lazima
Mwalimu, sisi wanafunzi wako naomba utusaidie, mashimo haya yaliyoongezeka mlitumia BOQ ipi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tunafanya kazi na ofisi ya mhandisi wilaya, kila anachokifanya lazima mhandisi wa wilaya aridhie. Hatukuwa tufanye wenyewe. Kila anachokifanya lazima mhandisi wa wilaya tumshirikishe, kwa sababu hao ni wataalamu wa ujenzi na sisi ni walimu.
Sawa.
Mimi ni mwalimu.
Wewe si ndio hela ziliingia kwenye akaunti yako?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo zilikuwa zinatoka, hujui zinatoka kiasi gani kwenda kujenga au mashimo?
Hapana, kabla ya kutoka mhandisi ofisi ya mkurugenzi la, ndio Mheshimiwa.
Mimi nimekuuliza zilitoka shilingi ngapi kwenda kwenye haya mashimo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema tusiwe upendi uongo. Naogopa kusema uongo hapo kwa sababu upendo.
Kwa hiyo wewe pesa iliyokuwa inatoka kwenda kwenye mashimo huijui.
Na nikirejea dokumenti zangu zile kwa sababu na mhasibu pale zipo nazijua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Zipo.
Ziko wapi? Sinisema huja nazo taarifa.
Mhasibu anifuate. Mhasibu njoo sogea karibu mhasibu. Mhasibu.
Anayeidhinisha malipo ni nani kwenye huu mfumo wenu?
Engineer anaanza kwanza, halafu watu wa manunuzi wanafuata, wakiridhia wote na mhandisi anafuata, mimi nakuwa ni mwisho kuridhia malipo yale.
Haya, ulipokuwa unalizia hayo malipo, wewe ni mtu wa tatu, anaanza engineer, anakuja mtu wa manunuzi, wewe ni mtu wa tatu. Sasa wewe mtu wa tatu ulikuwa unalizia shilingi ngapi kwenye mashimo?
350,000 kushimba shimo moja.
350,000 kuchimba shimo moja.
Kuchimba kumalizia finish ndio kwa 400,000.
Wewe jitahidi kuwa na nidhamu, eh? Unasikia? Jitahidi kuwa na nidhamu, sawa? Wewe ndio ulikuwa unalipa?
Hapa ni moja kwa jimbo wa kamati.
Ulikuwa unalipa wewe? Accounting officer ni nani kwenye hili? Sasa kama mkuu wa shule namuuliza, wewe unajibu wewe ulikuwa unalipa wewe? Au unataka kuwa mkuu wa shule?
Samahani mkuu. Samahani mkuu, samahani.
Nataka aliyekuwa analipa. Maana yake hapa unaonyesha dhahiri ya kwamba wewe si msimamizi bora kwenye mali za umma.
Hapana mheshimiwa.
Hujui.
Nisamehe mheshimiwa.
Wewe ndio unaidhinisha malipo. Hujui uko unatoa shilingi ngapi kwenda kwenye mashimo. Haya, 350,000. Mashimo yalikuwa mangapi?
Mashimo yalikuwa 8.
Mashimo 8.
Sorry, 6.
Mashimo 6.
Yeah.
Haya. Tufanye 6, tufanye 8, wala haina shida. Ehe, kingine.
Sawa mheshimiwa. Samahani. Ilikuwa 18. Mashimo 18 mheshimiwa, 18. 18.
Mashimo 18.
Ndio.
Kwa hiyo ukisimama hapo yakaongezeka mengine tunafanyaje?
Tutaenda kukagua mheshimiwa.
Alafu usisahau kwamba nimetoka kwenye shule umeniambia kuna mashimo mangapi. Usisahau eh.
Nimekuelewa mheshimiwa. Nimekuelewa.
Mashimo yaliyopangwa na TAMISEMI yalikuwa mashimo mawili.
Ndio.
Kwa nyinyi mmejenga mashimo mengine 16 nje ya utaratibu.
Ndio.
Haya, tuendelee.
Gharama nyingine mheshimiwa ni kuingiza kulipia bili ya umeme
Bili ya umeme haikuwepo, walitaka kujenga shule bila bili ya umeme. Haya.
ambayo toka tumeanza kujenga imegharimu shilingi 1,639,155 na senti 70.
1,600,000 Na
Ndio. 39,155 na senti 70.
Haya.
Kuingiza umeme.
Kuingiza umeme hii. Kuingiza tu umeme 1,000,000.
Laki sita.
Kuingiza umeme.
Ndio. Kwa miundombinu yote.
Kutumia umeme, kuingiza umeme.
Kuingiza umeme.
Mmetumia 1,600,000.
Ndio.
Mko vizuri. Tuendelee baba. Wananchi, hapa ni mkutano wa hadhara, wananchi mnapata kusomewa mapato na matumizi.
Ushuru.
Tumepata pesa kutoka kwa Daktari Samia, tunataka tujue matumizi yake, si ndio? Tuendelee.
Ushuru wa gari la halmashauri ambalo tulikuwa tunalilipia kwa maelekezo yaliyopewa na mkurugenzi, tulipa kiasi cha shilingi milioni 3.
Gari la mkurugenzi.
Ndio.
Mlilipia milioni 3.
Ndio.
Ili lifanyeje hilo gari?
Kusombea mchanga wote unajenga pale, tulitumia gari kusomba mchanga.
Diwani, usogee karibu.
Kabisa.
Aha.
Kupima cube za zege.
Kupima.
Ndio.
Mko mnapima zile cube za zege.
Ndio.
Kuzipima zile kama ni ziko sawa.
Tumekwenda kule Arusha Technical kupima ubora wa ile zege inatumika pale.
Kupima ubora wa ile zege.
Ndio.
Okay, shilingi ngapi?
400,000.
400,000. Aha.
Gharama za luku.
Zile za kuingiza umeme hizi sasa za luku, si ndio?
Ndio.
Haya baba, ehe.
2,500,000
2,000,000.
na 500,000.
Kwa muda wa muda gani?
Kutoka ujenzi ulivyoanza mheshimiwa.
Toka ujenzi ulivyoanza mkaweka luku pale.
Hapa baada ya majengo kukamilika yale mheshimiwa.
Haya, ujenzi mmeanza tarehe 30 mwezi wa 9 na majengo yamekamilika tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa kutoka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 3 mna miezi 6. Kwa matumizi ya umeme ya pale kwa miezi 6 ametumia 2,500,000.
Ndio mheshimiwa.
Kuna watu wanaishi pale?
Hapana, pale kuna mashine ambazo kuna kiwanda tunatengeneza welding machine pale kwa ajili ya kuchomea vifaa vyote vya ujenzi pale, inatumika umeme.
Kuna kiwanda.
Aluminium kuvutia madirisha tunatumia umeme.
Kwa hii kazi mliofanya ni ya miezi 6.
Tupofika kwenye hatua ya finishing ya ujenzi wa majengo yale.
Miezi mingapi?
Tumeanza Januari kwa ajili ya kuweka ile, kama unaona kuna madirisha kule, milango yote.
Kwa ni miezi 3 tuseme.
Ndio.
Sawa.
Milioni 5.
Aha.
Kuna bili ya maji.
Sawa.
Bili ya maji toka ujenzi unaanza pale ni milioni 5.
Maji pale tangu unaanza ujenzi milioni 5.
Toka unaanza ujenzi. Na mpaka sasa tunadaiwa maji.
Na bado mnadaiwa.
Ndio mheshimiwa.
Mnadaiwa ngapi?
Ziko bili pale ofisini bado sijazitali vizuri lakini tunadaiwa.
Kuchimba kisima ni shilingi ngapi?
Kisima cha maji? Kwa sababu haikuwa kwenye mpango wa ujenzi kulingana na miongozo ya ujenzi wa pale, hatukujaribu
Ibidi mnunue maji.
maji ni ya maji line hiyo ya Mto Simba ile. Tutalipia bili kwa bili ambayo tunaletewa na watu wa Ndio mheshimiwa.
Kwa matumizi yale mnayofanya. Sawa. Mkuu wa shule,
Ndio mheshimiwa.
mpaka dakika hii hata kama ningekupa masaa mawili, tuseme hizi hesabu zote ulizosema ni kweli,
Ndio.
na niwapongeze, mmejitahidi sana kutumia gharama ndogo.
Asante mheshimiwa.
Mmetumia hela ndogo sana. Nyinyi kupima tu ile soil test mnatumia milioni 10.
Ndio mheshimiwa.
Kupima ule udongo soil test
Tulienda technical, cha technical.
au cha technical mnalipa milioni 10 kupima udongo.
Chuo cha serikali. Ndio, soil test.
Yaani si ni udongo, usiweke Kiingereza ukafanya kama jambo kubwa sana.
Kupima udongo ili majengo yale yajengwe kwa style ambayo yaendana na udongo, nature udongo ulivyo.
Kwa hiyo kwa hizi gharama zote pale umeniambia mmeongeza mashimo 8. Mlitakiwa yawe mawili, mmefanya nyinyi 8. Sasa hivi hapo umeniambia yamekuwa 16, sio tena 8. Na mwanzoni tena ulisema 8 yakarudi yakawa 6. Na zilipokuwa pale ulisema yako 8. Nisikia vizuri nafikiri au nilikuwa peke yangu? Maana yake tuliokuwepo tulisikia mashimo mangapi? Au nadanganya Mheshimiwa Diwani? Hebu mpe microphone diwani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba na mimi nitoe maelezo kidogo kuliko kuhusu shule ya wasichana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa lori la halmashauri ilikuwa tudai milioni 30, lakini badala yake tumelipwa milioni 3 ndani ya halmashauri. Kwa hiyo milioni 27 ilitakiwa ionekane au iongeze ujenzi kwenye sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa shule yale kule wa wasichana ni bovu. Kama awali nilikuambia kwamba wananchi hawakushirikishwa, na hata mimi diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji hatukuhusishwa jambo lolote, na aliyesisitiza hivyo ni mkuu wa wilaya kwamba wanasiasa wakae mbali na miradi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba mradi huo ungekamilika kwa sababu mkuu wa wilaya ndio msimamizi, lakini mkuu wa mkoa, injinia amekuwa akimwelekeza mkuu wa shule kutoa pesa nje ya utaratibu. Hata mafundi walioko pale wengi walipatikana nje ya utaratibu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mafundi wa Longido wote hakuna hata mmoja ambaye amepata kazi pale, kwa sababu injinia na wakubwa wengine wanawaleta watu kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio upungufu mkubwa iliyopo pale shule ya wasichana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mwenyekiti, diwani, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata wahusiki. Na nimekuwa nikidai taarifa kwenye ODC, lakini taarifa hizi mkuu wa mkoa zinakuja nusu, kwa sababu kuna namna ambayo inafanyika huko nyuma.
Haya, mtu wa TANESCO, naomba unisaidie kitu hapa. Yuko wapi mtu wa kuunganisha umeme? Au jamani hamtaki niache haya mambo? Haya mzee, kuunganisha umeme ulilipwa milioni 1 na milioni na laki sita.
Ndio mkuu wa mkoa.
Mnatumiaje hiyo pesa? Yaani matumizi yake inakuwaje?
Tumemuunganishia. Hii ni gharama ya three phase kwa nani? Kwa hiyo nani hiyo compound yote kukiwepo na nyaya zake pamoja na mita.
Kule tulikotoka kule umeniambia ni 139,000.
Ndio. Na 9 na 300 ndio.
Huku ni milioni 1,600,000.
Ni kabisa. Tofauti ni kwamba kule Sinya
Tunajifunza pia, si ndio? Unajua wananchi wote tukiwa tunaelewa aina moja inakuwa raha sana. Na sisi tujifunze, wenzetu wasomi hawa.
maeneo mapya ambayo umeme unapelekwa kwa miradi ya REA, single phase wanalipia 27,000 na three phase wanalipia 139,300. Tukija kwenye gharama za halisi za TANESCO kwenye kuunganisha three,
Tunaongelea hapo.
hapa sasa sio REA ile ni TANESCO imeweka na
Ni nini? Ambao ndio mnatumia milioni 1.
600,000 wamechajiwa.
Haya sawa. Sasa mwalimu, diwani hapa amesema gari lile la halmashauri ilitakiwa mlipe milioni 30,
Ndio mheshimiwa.
lakini mkalipa milioni 3.
Ndio mheshimiwa.
Ni kweli?
Ni kweli mheshimiwa.
Ni kweli? Weka tu microphone yako vizuri. Asiyasema ugeuke kumwangalia mtu, nauliza ni kweli?
Ni kweli mheshimiwa.
Haya, kwenye maelezo ulionipa wakati ukiwa shuleni pale, hukutambua mchango kwa maana ya fedha unaotokana na wananchi au halmashauri. Je, hizi milioni 27 sio hela?
Ni yale mheshimiwa.
Haya, basi tufanye hivi. Tunachukua hii milioni 3, milioni 2,500,000 ya kuunganishiwa umeme au ya kutumia umeme, na hii milioni 1,600,000 ya kuunganishiwa. Hapo ukipiga hesabu ya haraka haraka una milioni 4 karibia na laki moja. Tujumlishe na hii milioni 5,600,000 ya haya mashimo 16. Wakati kule umesema mashimo 8. Kwa hiyo hapa tunaweza kupiga mahesabu haraka haraka ni milioni 10. Tuchukue na hii milioni 3 inakuwa 13. Tuchukue na hizi zingine laki nne na hii hapa milioni 5 nyingine. Tujumlishe na hii milioni 10 ya soil test. Maana yake tafasiri nyepesi, piga au garagaza, ongezeko la pesa tuseme milioni 40. Yaani hapo nimekuongezea karibia milioni 10 za bure. Hizi ndio zinakupa uhalali wa kuomba nyongeza ya milioni 460.
Mheshimiwa, naomba nijibu.
Ndio nimekuuliza wewe.
Asante. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama nilivyosema awali, ujenzi wa pale umeathirika wakati mwingine na matiri.
Engineer yuko wapi?
Engineer.
Mheshimiwa Mkuu, nafuu niongeze timu ya kujibu maswali manake hii kazi ni mimi ni mwalimu Mheshimiwa Mkuu.
Na?
Mimi ni mwalimu. Nimepewa kazi ya kujenga shule kubwa kama ile. Mimi ni mwalimu, mimi sio engineer, ni mwalimu by professional. Kwa hiyo nimejiongeza sana. Ule majengo yote yale niliyojenga pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli ni kazi kubwa sana. Kubwa kweli, lakini nimefanya. Mimi ni mwalimu.
Aliyesema sio kazi kubwa ni nani?
Hapana, sikusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wewe unaulizwa swali kutokana na sababu hiyo tu.
Ndio.
Longido oye! Daktari Samia oye! Dr. Samia aliamua kwa makusudi pesa isipitie halmashauri. Iko miradi ina maelekezo mahususi chini ya wizara yetu ya TAMISEMI ya kwamba ili miradi ipate matokeo ya haraka, iongeze uwajibikaji, ishirikishe wananchi wanufaikaji wa miradi. Akaamua pesa hiyo inawekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya mkuu wa shule. Huyu ndio mkuu wa shule aliyeingiziwa hizo fedha bilioni ngapi? 3. Na ndio maana atakuwepo engineer, atakuwepo mtu wa manunuzi, lakini wa mwisho kukubali pesa itoke ni yeye. Maana yake kwa niaba ya mkurugenzi huyu anakuwa ni accounting officer wa mradi. Yaani anakuwa ndio bosi wa nini? Hivi wewe mtu uliyemuingizia pesa ni kosa kumhoji juu ya matumizi ya hizo pesa? Kwa hiyo hapa mwalimu anachoniambia nisimuhoji yeye. Kwanza kajitahidi sana. Mimi sikuhoji kwa sababu eti wewe ulikuwa unasimamia. Hapa sijaongelea ubora wa jengo. Sijaulizia habari ya ubora wa jengo. Mimi naulizia, na nilichoandika hapa ni namba za hesabu za pesa ambazo wewe lazima ujiridhishe kama accounting officer kwamba kweli hili jambo ni sawa. Ndio maana ililetwa kwako. Na wewe unaunda kamati ya ujenzi, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi nani?
Mwenyekiti wa ujenzi ni mwalimu mstaafu Supeti.
Yuko wapi?
Supeti ni mwalimu mstaafu.
Sawa, yuko wapi?
Mzee Supeti yupo, tumekuja naye, nimeongoza naye.
Yuko wapi?
Anapenya penya kwa anakuja.
Anapenya penya.
Anakuja mheshimiwa.
Na wajumbe wake wako wapi?
Wajumbe wote kamati ya ujenzi shule mpya wasichana Samia, naomba tusogee mbele wote hapa. Wote tusogee, tusogee. Mtaalamu Godi manunuzi, afisa manunuzi naomba usogee hapa. Edina, engineer manager mradi, sogea. Kamati yote tusogee mbele hapa, kamati yote, kamati. Engineer Edina, afisa manunuzi Godi kutoka halmashauri. Godi kutoka halmashauri, Godi mtaalamu manunuzi.
Wote wamefika?
Ndio mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Haya. Watumishi, kwanza tunawashukuru kwa ujenzi wa shule. Mkuu wa shule amesema aliingiziwa kwenye akaunti yake bilioni 3. Si ndio baba?
Ndio mheshimiwa.
Na wakati niko pale mlipa taarifa ya kwamba pesa zilizotumika ni 98%, bilioni 2 milioni 945. Migu kwangu kuna zaidi, lakini kwenu bilioni 2 milioni 100.
945. Zilizobaki ni milioni 55. Ziko wapi?
Zipo kwenye akaunti ya shule mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ziko kwenye akaunti ya shule.
Ndio.
Haya. Kwa nini mpaka sasa ujenzi haujakamilika na pesa ziko kwenye akaunti ya shule?
Engineer.
Sio engineer. Wewe.
Mkuu wa mkoa, kazi ile ujenzi umefika pale bado inaendelea, hatujasimama.
Kwa hiyo bado mnaendelea.
Tunaendelea kwa kasi. Kama ulivyoona pale mafundi kwa jengo la utawala wapo, kwenye wapo, kwa kazi haijasimama.
Taarifa nilizonazo mimi tarehe 8 mwezi wa 3 ulitakiwa ujenzi umeshakamilika.
28.
Mwezi wa 3 2024.
Ndio mheshimiwa.
Leo ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 tarehe ngapi? 23. Miezi mingapi mzee?
Miwili.
Kwa miezi miwili baadaye ujenzi hujakamilika. Sababu ni nini?
Engineer.
Mzee, niko na wewe.
Asante mkuu wa mkoa. Ujenzi pale
Hawajakwambia sababu?
sababu ni za kitaalamu.
Okay, ambazo wewe huna majibu nazo.
Na za kitaalamu.
Haya, naomba umpe engineer.
Asante mkuu wa mkoa.
Karibu.
Asante. Cha kwanza naomba nitangulize samahani kwa kuwa ni
Twende tu kwenye maswali.
kuchelewa. Sababu ya kuchelewa kwa ujenzi, cha kwanza niseme tulipata changamoto ya mafundi. Mafundi tulioanza nao wa mwanzo ilifikia stage wakaacha kazi, tukalazimika kuweka mafundi wengine. Hiyo pia ilichangia sababu. Lakini kwa mfano hususan
Yaani waliacha tu kazi.
waliacha kazi kwa kudai, maana walikuwa na unamlipa fundi halipi vibarua, inakuwa ni migogoro. Kwa hiyo ikabidi tuingie kwenye procedure za kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwenye jengo la hususan kwa mfano jengo lile la ukumbi lina changamoto kidogo. Lilikuwa ni very technical ambapo mnatakiwa muende kwa utaratibu. Huwezi kumimina ukasema unamimina beam leo, kesho unaondoa formwork uendelee mbele.
Kwani utaratibu wa ujenzi ulipangwa na nani? Walioweka muda wa kujenga na kumaliza walikuwa sio maengineer
Mkuu wa mkoa ni mainjinia
ambao hawajawahi kujenga?
ambao wamewahi kujenga, lakini
Sasa kwa nini utuambie ni very technical? Yaani manake wao sio technician.
ni technician. Lakini ninachojaribu kusema ni kwa sababu mazingira yetu pale hapo nyuma, hata kuna kipindi mvua ikinyesha pale site palikuwa hapaingiliki. Nilikuwa
Kwa sababu iliyopo ni kwamba mmekwama kukamilisha kwa wakati kwa sababu lilikuwa ujenzi unahitaji utaalamu kidogo.
ujenzi unahitaji utaalamu, ndio sikatai.
Sogeza basi nani?
Ni kwa sababu
Unajua unaongea na wananchi eh? Au ongea na mchumba wako hapa.
ndio, ni kwa sababu nanipisha.
Usifanye kama zile umekutana na mtu unataka kumposa. Mimi na mke na ni mzuri. Ongea na wananchi.
Sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kuna kipindi ambacho tulipitia kwenye mvua ikinyesha,
Weka microphone yako vizuri basi wewe.
mvua ikinyesha hawezi kuingiza gari site.
Unajua ngoja nikwambie. Hivi wewe unajua hawa ndio waliokuajiri?
Najua
Mbona unafanyia dharau?
mkuu wa mkoa sijafanyia dharau.
Sasa unaongea yani wewe sio kitchen party. Unaongea nao ni wale wananchi, hao ndio wanakatwa hela yao ya jasho, hawalali, wanatafuta, wanalipa pesa ili ulipwe. Muwe na nidhamu na wananchi. Unajua
Sawa, samahani mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kile kipindi ambacho mvua zilinyesha nyingi, huwezi kupeleka kokoto site, hata kuingiza simenti ilikuwa ni changamoto. Hiyo ni sababu pia ilipelekea, na sababu kubwa ilikuwa ni changamoto ya hao mafundi kama nilivyoeleza mwanzo.
tulipokuwepo pale mliniambia mmekwama kumaliza mradi kwa sababu hamna pesa, na mkawa mnanishawishi niwasaidie mpate hiyo pesa. Hiyo sababu mbona hapa hamnipi?
Mkuu wa mkoa, Wakati tunaanza process za kuanza mradi, kwanza tulianza na option ya kutafuta mkandarasi.
Umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, nataka kwenda huko mbele nieleweshe kwamba sababu iliyopelekea tuombe hela ya nyongeza.
Nasema hivi, umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, ndio.
Ulikuwepo pale?
Nimeelewa kwa sababu
Ulikuwepo pale?
sikuwepo.
Sasa kama unataka kujibu swali ambalo hukuwepo, mkuu wa shule uliniambia moja sababu, tena ukaniambia mzee, mkituongezea tu tunamaliza. Mbona mkuniambia kwamba si swala la pesa na pesa mnazo kwenye akaunti? Si mna milioni 55 hapa? Mbona mjasema kwamba pesa tunazo kwenye akaunti?
Mkuu wa mkoa, pesa ambazo kwenye akaunti ndizo ambazo zinatumika sasa hivi kama ulivyosema, kazi pale inaendelea, lakini fedha zile zikitumika zote
Na sababu zingine zote hata kwenye baadhi ya ofisi zingine zilizopo hapa ni kwamba mradi haujakamilika kwa sababu ya pesa. Lakini kwa uchunguzi wangu hapa tayari kwenye akaunti yenu mna milioni 55 ambayo hiyo imeletwa na Daktari Samia kwa ajili ya nini? Ya ujenzi. Haya, ngoja niulize swali jingine. Katika watu wote wanaofanya kazi waliofikisha 84% ya ujenzi, kuna mtu anawadai?
Hatudai na kitu mheshimiwa. Hatudai kitu kabisa.
Hamdaiwi?
Ndio.
Yaani hakuna supplier, hakuna mjenzi, hakuna mkandarasi, hakuna mtu anayewadai.
Mheshimiwa Mkoa, mafundi pale wanadai ambapo wanatazamiwa walipwe wakikamilisha hizi kazi wanazoendelea nazo.
Kiasi gani? Jamani, huu ni mradi mmoja, tuna miradi mingi hapa na bado wananchi hawajapata nafasi ya kuongea. Hivyo watumishi, naomba mjielewe. Kwenye mikutano yangu kama nilishasema, kaa kwenye kiti chako uenee. Wakati napokelewa pale Arusha niliwaambia kabisa, nataka kila mkuu wa idara, kila kiongozi kwenye kitengo chake lazima awe na majibu kwenye vidole vyake. Mnadaiwa hamdaiwi?
Mkuu wa mkoa, tunadaiwa.
Kiasi gani?
Kamati na project manager wa mradi wanatakiwa watoe hiyo taarifa kwa sababu wao walikuwa wako karibu na mradi.
Wewe ulikuwa uko mbali na mradi. Haya, mliokuwa karibu na mradi.
Mkuu wa mkoa, mara ya mwisho tunapaja hesabu za mafundi walikuwa wanadai almost milioni 85.
Haya, milioni 85. Twende taratibu tu. Hii kazi ndio mimi nalipwa. Mimi hii kuweka mambo sawa ndio jukumu langu, si ndio? Haya. Hawa watu wanaodai
Ndio mkuu.
ni kwamba mpaka kazi iliyobaki waimalize ndio mnawalipa.
Ndio mkuu.
Kazi gani iliyobaki?
Kwenye jengo la utawala walikuwa wanamalizia finishing works, ambapo ni kupaka rangi pamoja na kuweka tiles na kumalizia gata kule juu, ambayo ilikuwa inagharimu milioni 2. Alafu kuna ndio.
Milioni 2. Haya. Milioni 2, twende. Mnisaidie na kunitafutia taa. Twende tu.
Na upande wa mabweni mafundi walikuwa wanadai zaidi ya milioni 23. Na kuna fundi wa lile bwalo ambaye yeye alikuwa anadai almost milioni 53, lakini hawezi kulipwa mpaka amalize kufanya hiyo kazi.
Sawa.
Kuna kazi ni hizo mkuu.
Baadaye tusije tukaombana msamaha. Yaani hapa nishasema ni ukweli, rushwa ni kansa, adui wa haki na uwajibikaji.
Lakini pia mkuu, kuna retention ambayo tulikuwa tunakata mafundi wakiwa wanalipwa ili ikitokea tatizo lolote ile kazi iweze kuwa repaired. Kwa hiyo kuna hela zao ambazo zilibaki kwenye nani?
Ndio.
Kwenye account.
Kama kiasi gani?
Ni almost milioni 20 hivi.
Kama 20 hivi.
Ndio.
Haya, sasa hapa tulipo mpaka dakika hii, manake hawa wakimaliza kazi zao wanalipwa,
Ndio mkuu.
si ndio?
Ndio.
Mkuu wa shule, kwenye akaunti yako una milioni 50 na ngapi?
55 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
55.
Ndio.
Hapa dada amesema, na huko mlikonipa taarifa ni kwamba kazi imefanyika asilimia 86 na pesa 84 na pesa mmetumia asilimia 98
Ndio.
na asilimia iliyobaki ni asilimia 16 ili kukamilisha ujenzi. Kwa lugha nyepesi, dada anasema bado mnadaiwa kwenye huo ujenzi mlionao. Injinia msaidizi anasema mnadaiwa milioni 85. Alivyozieleza hapa nikizijumlisha zinafika milioni 98. Maana yake hizi hesabu bado haziko sawa. Aidha hamjui au mnajua au kuna ubadilifu. Na hii hesabu iliyokuja ya milioni 460, engineer, mlitoa wapi?
Mkuu wa mkoa, wakati tunatengeneza BOQ tulichukua zile schedule of material kwa sababu zinatoka TAMISEMI, kuingiza tu bei. Kwa mfano lile jengo la ukumbi lilifika milioni 800 na plus. Kwa hiyo kiuhalisia baada ya kuingiza
Ukisema na plus inakuwa inavuka 50% yao.
inavuka ndio
Kwa tuseme milioni 850.
882. Kwa mfano hii niliyokuwa nayo inafika 882. Kwa hiyo ukichukua kwa majengo yote, madarasa 12, choo, mabweni 8, nyumba 2, ilifika almost bilioni 3.8. Of which ndio maana mwanzoni nitaka kuelezea kwamba tulianza na procedure za kutafuta mkandarasi, lakini kwa sababu hela haiongezeki tukaopt kurudi kwenye force account. Tumerudi kwenye force account. Kwanza ilipita kwenye vikao vya finance kabisa, na nikawaambia hela tuliyokuwa nayo haitaweza kukamilisha kazi, na ilienda mbali mpaka tulipeleka mkuu wa mkoa aliyekuwepo alitushauri twende Arusha Tech. Watu wa Arusha Tech nikawapa zile BOQ, wakafidi bei ya kwao ilifika 4.4B, na wakaopti wakatushauri tupunguze size ya bwaro. Kwa TAMISEMI huwezi kubadilisha nature ya jengo. Wao wamedesign, unatakiwa kujenga.
Kwa hiyo TAMISEMI walidesign bila kujenga.
Wao wanataka ujenge walicho design, hauruhusiwi kubadilisha.
Sawa, kwani wewe umejenga ambacho umedesign wewe?
Tumejenga walicho design wao, na
Kwa nini iwe tofauti na bei kwenye design yao ambayo wewe umefuata hiyo?
ndio maana nimesema zile schedule of materials za TAMISEMI tulivyoingiza actual price za dukani kutoka kiwandani kabisa, kwa sababu vitu vingi tumenunua kiwandani. Yaani darasa ambalo wamekutengea milioni 50, ukiingiza price unapata milioni 69, milioni 65. Haujaongeza.
Hamkuuliza kwamba nyinyi bei mlitolea wapi ili na sisi tukanunue huko?
Hawakwambii, hata kwenye magrupu wanakataa na wanajua uhalisia haitoshi.
Eh?
Halafu sisi pale kwetu tulipata changamoto kwa sababu ni ukanda wa tetemeko. Kwa hiyo kwenye mfano madarasa, majengo yote yana nguzo na ramani za TAMISEMI
Kwa hiyo mlipitisha kwenye vikao.
Ramani za TAMISEMI zilivyo wao wenyewe
Yaani baada ya kugundua pesa haitoshi mlikaa kwenye vikao?
ilipita tulivyokuwa tumeanza kufanya kwa wakandarasi.
Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Naomba uchukue microphone hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kati ya miradi ambayo ina mkanganyiko mkubwa ni mradi huu, kwa sababu walileta tathmini kama wanavyosema, vikao vikaelekeza kwamba twende kwenye force account, lakini tusije tukaingiza serikali hasara, na ndio maana halmashauri ikachukua hatua ya kutoa lori kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa kwamba lori libaki pale iweze kupunguza gharama. Kwa hiyo tunashangaa kama mradi haujakamilika. Asante.
Haya, engineer, wakati mnapiga mahesabu, hizi pesa za kumalizia milioni 460 mnazitoa wapi? Waliotoa pesa wametoa maelekezo, wakaweka na bei ya vifaa, wakajiridhisha kwamba hii pesa ndio itakwenda kujenga. Nyinyi mliopewa pesa tena kwa upendeleo, mkoa mzima, si ndio shule yenu peke yenu?
Mkuu wa mkoa ndio shule ya mkoa, kwa hiyo inakuwa moja mkoani.
Yaani maana yake hii ni shule ya mkoa mzima.
Ndio.
Kwa nyinyi mliopewa pesa ili mjenge, mkaona hiyo pesa mliopewa haitoshi, mtafute pesa nyingine. Tuambie tunapata wapi milioni 460?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi ninachoweza kushauri, nilisema tangia mwanzo tulifanya makadirio kupitia BOQ za TAMISEMI, tukaingiza ikakataa.
Swali langu umeelewa? Lakini
Nimeelewa. Ninachoshauri wakaguzi wa TAMISEMI wao wenyewe waje, wakifika site watajua ukweli, wataona uhalisia, kwa sababu hata wiki nyuma zilizopita walikuja na watu wa World Bank, wao wenyewe wali appreciate ile kazi ilivyofanyika. Tumeenda as per standard
mimi nimeongelea milioni 460, nimeongelea, mimi sijaongelea ukaguzi.
ili waone kwamba kilichofanyika na bei halisia ya soko vilikuwa haviwezi kuendana. Wao wametoa flat rate.
Wewe ngoja. Wewe unalipwa mshahara, mfano unalipwa mshahara milioni 1. Hivi siku ukienda ukakuta pesa unaolipwa imepunguzwa, utauliza?
Nitauliza, lazima nifuatilie nijue sababu ni nini, kwa nini imepungua.
Okay. Kama wao ndio waliokupa pesa wakakupa maelekezo, wakija kukagua hawatauliza?
Wakija watauliza, na ndio maana hata sisi kabla hatuja,
Haya, mimi nakuuliza sasa, milioni zilizobaki 460 tunazitoa wapi?
mkuu wa mkoa, kabla hatujaanza kazi, tulianza kazi tukiwa tunajua kazi haiwezi kukamilika. Hiyo gharama ya mchanga ya milioni 28 30.
Kama kazi mlianza mkijua haiwezi kukamilika, sasa hivi haijakamilika, unaweza kufungua ile shule bila bwalo la chakula?
Mkuu wa mkoa, hata mikoa mingine, samahani kwa kusema hivi lakini
Sikiliza basi swali langu umeelewa, lakini swali, mnaweza kufungua shule bila bwalo?
nimekuelewa. Tunaweza kufungua, na ndio maana tulifanya juhudi tupaue upande wa jikoni angalau tupate sehemu ya kupikia.
Kwa hiyo watoto watakuwa wanakula kwenye jikoni.
Sasa hapo mkuu, hiyo siwezi kujibu kwa sababu
Mimi nauliza swali, au wananchi niulize swali tofauti na hilo.
muuliza
Tunaweza kufungua hiyo shule?
mkuu wa mkoa shule
La pili, mapato yenu ya ndani mnaweza kupata milioni 460?
haiwezekani.
Kwa shule ya mama mnataka isiwe na bwalo?
Itakuwa na bwaro na mimi
Kwa pesa ya nani?
mama atatuongezea kwa sababu mkuu wa mkoa ninachosema
Kwa hiyo umeshaongea naye.
naamini atakubali as long as ile kazi ipo kwenye kiwango kinachotakiwa.
Yani kwa mfano sasa hivi mmefikia hatua gani katika kuamini kwako kwamba atakubali?
Mimi nina matumaini. Mwezi wa kwanza tulikuwa na ziara ya makamu wa rais, tulieleze mahitaji pale. Kwa hiyo naamini inaweza kufanyia kazi tukipeleka maombi.
Mnapeleka lini maombi?
BOQ zipo tayari, ni compilation tu tunakabidhi.
BOQ?
Makadirio yako tayari ambayo Tumejaza bei zile ambazo ni actual
Ehe. Ushawahi kusimamia mradi wa ujenzi wa hospitali ya Longido?
ya wilaya. Ndio.
Umefikia asilimia ngapi?
Kwa siwezi kuisemea sana kwa sababu majengo niliyosimamia ni hii fedha ya awamu tuseme ya tatu, ya nne na ya tatu.
Anayeweza kusemea nani?
Dimoso.
Na?
Dimoso
Ndio nani?
ni technician.
Wewe ni nani kwani?
Mimi ni engineer na kaimu idara, lakini nilikuja
Mwenye idara ni nani?
mwenye idara ni mimi. Lakini siwezi kusemea ile phase ya kwanza na ya pili. Kuna 2.3B zilitumika 2019 mpaka 2020, wakati huo sijafika ofisini. Mimi ninachosemea ni milioni 340 na milioni 791, ambapo 340 tumejenga nyumba.
Kwa hiyo sasa hivi mimi sitakiwi kusemea jambo lolote alilolifanya Mongella.
Mkuu wa mkoa unaweza kulisemea. Mimi nasemea hivyo kwa
Mimi sitakiwi kusemea jambo lolote alilolifanya Mongella, si ndio? Yaani mtu akiondoka ofisi fulani inaondoka. Kwa sasa hivi tukamtafuta yeye ndio tumwambie aje asemee.
yupo.
Wewe si ndio mwenye idara?
Ndio.
Una kaimu.
Ndio.
Umeanza ukaimu lini?
Na mwaka na miezi huu mwisho wa mwezi wa 5 nafikia mwaka na miezi 5.
Au ukiwa una kaimu?
Ndio.
Kwa katika kukaimu kwako hujajua hizi fedha zilitumikaje.
Nilijua kwa sababu walikuja watu wa TAMISEMI wakaomba makadirio kwa ajili ya kumalizia yale majengo ya fesi ya kwanza, ambapo nitengeneza BOQ nikapata kama milioni 942, ambapo mwaka huu wametukubalia kutupa nusu ya hiyo hela milioni 474 ambayo tunategemea yakiingia majengo matano ya awamu ya kwanza tunayakamilisha, kwa maana ya maternity, tuna pharmacy, tuna jengo la kufulia, tuna maabara na tuna jengo la mionzi.
Kwa nini unafikiri haujathibitishwa kuwa mkuu wa idara
Siwezi kuthibitisha kwa sababu unatakiwa ukae miaka 4 kazini
ukiwa na kaimu?
ukiwa kwenye ajira.
Kwa hiyo hujakaa miaka 4.
Hapana, nina miaka 2 na miezi 5.
Okay. Mbona una mambo mengi hivi? Mbona mambo yako mengi hivi? Una shule ngapi ambazo zinasuasua kwenye ujenzi?
Maana ya shule za msingi na sekondari. Kwa shule za sekondari namshukuru Mungu ni it's almost zote zinaenda. Miradi inaenda vizuri kwenye miradi ambayo tuliokuwa nayo ya madarasa.
Internal auditor alivyofanya auditing kwenye mambo ya baadhi ya miradi yako, recommendation yake ilikuwaje?
Ndio. Recommendation ni mkuu wa mkoa, bahati mbaya mimi sikuingia kwenye kile kikao, lakini kwenye mfano hususan miradi ya sekondari, shule ambayo ina changamoto ni shule ya siku mpya ya milioni 584 ambayo iko kama.
Au umemshukuru Mungu na mimi nikaamua nikuache nihamie kwingine. Najua mimi mtu akishamtaja Mungu nashindwa kuendelea kumhoji. Eti unaweza kumtaja mtu anamshukuru Mungu? Nimeshindwa ndio maana nimekimbilia kwingine. Sasa ukinirudisha huko taanza kufungua mafaili naona nimekuuliza kwenye shule zako unazozisimamia zenye changamoto, umemshukuru Mungu kwamba unashukuru Mungu mambo yanakwenda alhamdulillah.
Ndio.
Sasa hivi unataka kurudi ambako
Mkuu wa mkoa, namshukuru Mungu kwa sababu ukiwa na shule 12, shule 10 zikawa zinafanya vizuri 100%, ukapungukiwa, ukawa na mapungufu kwenye shule 2, lazima utamshukuru Mungu tu, kwa sababu mazingira yetu yenyewe ya kutekeleza miradi ni changamoto.
Changamoto ipi tena?
Changamoto kwanza, idarani tuko wachache, miradi iko mingi,
Au unazidiwa?
unazidiwa.
Ushawahi kumwandikia recommendation mkuu wa shule kuhusiana na mjenzi au fundi alipwe?
Ndio. Kwa maana ya kupitisha malipo au
Mtu anaomba, naomba nilipwe hela zangu, naona nimefanya kazi kubwa zaidi kuliko nilivyopanga, alafu nao kaweka kalamu pale, naomba.
mkuu wa mkoa nilishawahi kuandika. Na kwenye huu mradi jengo usa ambalo niliandikia ni jengo la Bwaro. Lile jengo ninachokifanya wakati unampa fundi gharama ya ufundi, naondoa VAT kwanza. Kiwa sio utakiwa uondoe kwa sababu na yeye anakatwa kodi, anakatwa retention, anakatwa service levy.
Utaratibu huo unatambulika kisheria
Unatambulika ndio.
ambao wewe unaufanya kwa ajili ya kumwandikia?
Na ndio maana inapita kwa mwanasheria.
Nauliza swali, yani wewe unamwandikia, inatambulika kisheria?
Kwa sababu fundi ame raise kwamba anahitaji nyongeza, lazima uangalie urudi kwenye hesabu zako. Je, hiki alichokiomba ni sahihi? Ana qualify.
Kwa nini ulivyomwandikia mkuu wa shule hakumlipa na umemwandikia mara mbili? Kwa hiyo mkuu wa shule alikaidi utaalamu wako,
Hakukaidi mkuu wa mkoa, ule mkataba ulibadilishwa. Na ndio maana ukiangalia ulibadilishwa ndio.
mkataba ulibadilishwa. Haya, mpe mkuu wa shule microphone. Mkuu wa shule, kwa majibu yako kule ya msingi uliniambia ulipata tena baada ya diwani kusema. Ulisema kweli barua maombi yake uliyapata na engineer aliandika, lakini ulikataa, na kwa sababu pia mkataba ulibaki ule ule haukubadilishwa. Engineer anasema mkataba ulibadilishwa. Uliamua kunidanganya?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkataba ambao nauzungumzia ni wa Bwalo, na sehemu ambayo kamati haikuridhia hayo maagizo hayo ni awamu ya tatu ya ule mkataba kurekebishwa. Mwenyekiti,
Pale uliniambia mlikataa na mlifata utaratibu. Mimi kichwani nilikuwa na rekodi na hizi kamera zilikuwa zinakurekodi. Ndio maana mimi nasema usiwe jasiri unapomsingizia mtu na usiwe muoga unapodai haki yako.
kamati ilikataa nyongeza ya tatu, ilikataa.
Kwa hiyo mlifanya nyongeza ya kwanza, mkafanya nyongeza ya pili.
Ya kwanza kwa kamati ya mbili nzima ilikataa, tatu ikakataa, kamati ilikataa.
Mlifanya ya kwanza
Iliomba nyongeza awamu ya kwanza, tulikubali kwa kikao kizi.
mkakubali. Akaomba nyongeza awamu ya pili mkakubali.
Hapana,
Kwa awamu ya pili mlikataa.
ndio
Na awamu ya tatu mlikataa.
tatu haikuwepo.
Umesema mwenyewe au mnasikia peke yangu?
Aliomba mara moja tu, aliomba nyongeza mara moja tu, kamati nzima ikaridhia kwa kumshirikisha injinia, kamati nzima. Lakini hiyo awamu nyingine ya mwisho kamati haikuridhia na mkataba wa kuongeza.
Kwa hiyo tukisema hivi, ule msemo wa mtaani kwamba huwa mnafanya nyongeza reja reja ili msije mkakosa mkakinzana na ile Procurement Act inayoongelea habari ya 15% kuzidi kwenye variation. It is true. Sababu ndugu wananchi mfahamu, mradi wowote ule variation, pesa inayotakiwa kuongezeka kutokana aidha na mvua, kutitia, mambo kama aliyosema haya ya bei kupanda, mradi hautakiwi thamani iongezeke zaidi ya 15% kwa mujibu wa taratibu za manunuzi. Ikizidi 15% huwa wanatangaza upya tenda. Kwa hiyo hawa wanachonionyesha ni kwamba huwa wanaongeza kidogo kidogo ili ionekane huku juu haijafika kile kiwango kinachofanya nini. Na tulipopiga mahesabu tumeona tayari mradi wenu umezidi au uko kwenye asilimia 10 na ngapi? 5 point ngapi? Point 3. Na hapa engineer anasema pesa ilikuwa inatakiwa ni milioni 800. Ukichukua milioni 800 ukatafuta asilimia kwenye bilioni 3 utapata ngapi? Wewe ulikuwa na calculator. Tupe. Mtu huyu wewe procurement, chukua microphone hapo. Kwa tayari bilioni 3 zilizokuwa zimepangwa, ukiongezea milioni 800 unapata asilimia ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inakuwa ni asilimia 28.
Ni asilimia 28.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kabla mradi kuanza mlijua mnatakiwa kuongeza asilimia 28.
Mkuu wa mkoa, samahani, nasema tulikuwa tunajua kwa sababu hata tulivyojaza actual price ndio maana tulipata 3.8 wakati tunaingiza bei halisia.
Ndio maana kwa hiyo hii mlipata 3.8 wakati mnaanza kujenga.
Wakati tunajaza, kabla hatujaanza kujenga, tuliingiza bei kwanza.
Haya, kwa hiyo mkataba mlionao wa ujenzi ulikuwa ni wa 3 bilioni au 3.8.
Tulitembea na hiyo 3 kwa sababu usingeweza kuomba additional wakati hata ile uliopewa hujaitumia.
Sasa hiyo addition inakiuka utaratibu wa manunuzi
Mkuu wa mkoa, ninachoweza kusema inakiuka kwa sababu pia kuna vitu vimefanyika out of budget kama hivyo alivyoviorodhesha mwalimu, japo naomba nifanye marekebisho kwenye seti ya mashimo aliyosema. TAMISEMI kwenye mchanganuo wametupa seti mbili inayomaanisha mashimo manne. Maana yake uwe na septic tanki mbili, ile chemba kubwa ya kuchakata na zile shimo za raundi mbili, hizo zinakuwa ni seti mbili. Lakini kiuhalisia na shida ya maji Longido, majengo yote yale mabweni 8, nyumba 2, jengo la utawala, choo cha kwenye madarasa, choo cha public, huwezi kutumia seti mbili za mashimo, utayaweka wapi? Kwa hiyo tulichokifanya, ile nyumba ya mkuu wa shule ina seti ya shimo, jengo la utawala na choo cha nje kina seti ya shimo, mabweni mawili yamekuwa na share septic tank moja, mabweni mawili. Kwa hiyo tuna septic mashimo zile shamba kubwa 4, halafu tuna soko ipiti 2. Ndio hiyo iliyopelekea hiyo sababu, ili angalau ambapo kosti zake, kwa mfano huku kwenye mchanganuo tulikuwa tumetengea kwamba seti mbili unapewa milioni 51 ndio ujenge seti mbili, maana yake kila seti milioni 25, milioni 25.
ambayo kosti zake ni kiasi gani?
Kwa hiyo kwenye seti 8 tulizopelekewa zidisha mara hiyo hesabu.
Kwa hiyo mkuu wa shule ulisaini kutoa pesa tofauti na hizo ulizotupatia. Mbona mnanichanganya hapa?
Ndio maana mkuu wa mkoa nimesema samahani, nataka nifanye marekebisho.
Huyu ni mlipaji. Anayelipa si anatakiwa kujua alichokilipa.
Atakuwa amechanganya.
Katuambia 350,000.
Aizo, samahani mkuu wa mkoa, samahani mkuu wa mkoa. Hizo 350,000 ni wale mafundi roko waliokuwa amechimba shimo analipwa 350,000. Kuna wa kujenga atalipwa 400,000 mpaka 400,000.
Kwa hiyo wewe uko kwenye akaunti.
Siko kwenye accounting, najaribu kumfafanulia kwa sababu ameshasema kwamba vitu vingi
Okay, sawa. Hajui unamsaidia kwa sababu hakujua alichokuwa nakilipa.
labda hakuelewa vizuri, ndio maana nimesema naomba nifanye masahihisho na nimetoa sababu.
Lasi nisaidie jambo moja. Kwa taarifa nilizonazo hapa, hii miradi yote ina mazingira aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Inawezekana wanaosimamia hawa kwa sababu ya kutokujua wakajikuta wameingia kwenye hesabu ambazo hazieleweki. Sasa wanaojua wanawezekana wakanufaika na matokeo ya kile alichokisema. Sababu nilitarajia mkuu wa shule ambaye ndio mlipaji mkuu na ndio mwenye mlengo wa kuwekewa pesa kwenye akaunti alitakiwa kujua kila shilingi inayotoka na vielezo vyake. Hapa kaniletea taarifa mkuu wa shule ya barua waliokataa kumlipa mdhabuni au mjenzi kutokana na, tena ameandika yahusu mrejesho wa barua yako ulioomba kuongezwa fedha kiasi cha shilingi milioni 37 kwenye ujenzi wa bwalo ukumbi wa shule ya wasichana Longido Samia. Haya ni majibu yanatoka kumpelekea huyu fundi anaitwa bwana fulani ya kwamba wamekataa. Na hapa tunaona kopi mkuu wa shule na ni mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mhandisi wa wilaya na meneja wa mradi. Kwa haya maombi mkuu wa shule na kamati yake walijiridhisha ya kwamba hayana uhalali, si ndio mkuu wa shule? Au ukifanya hivi kuna watu huko hawataamini kama ni wewe umeitika.
Ndiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Aya, kama hawa waliona ambao sio maengineer wakagomea, wewe uliyeona kama engineer ukaandika, hauoni kama kuna mkanganyiko?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, labda mimi sijaelewa vizuri kwa sababu nitaka kuelezea hilo bwaro.
Jamani wananchi, Wana Longido mnamuelewa? Anaongea mpaka inafika mahala unamuelewa, unasema unataka kumtangaza kama shujaa. Ukirudi nyuma huku unadondoka kwenye matope. Hapa mkuu wa shule kasema mara mbili ameandikiwa barua, na yeye ili alipe kuna watu wawili lazima wahusike, engineer pamoja na mtu wa manunuzi.
Ndio. Ndio.
Yeye anakuwa ni mtu wa mwisho kufanya nini?
Kusaini.
Katuambia hapa mara ya kwanza walikubali wakaamua kulipa. Mlilipa shilingi ngapi mkuu wa shule?
Ilikuwa ni nyongeza
Ilikuwa nyongeza ya shilingi ngapi?
milioni 29.
Haya. Maana yake mara ya pili ikawa milioni 30 na ngapi?
37.
37. Kwa hiyo ukichukua 29 ukajumlisha 37, unaona unachopata hapo? Inakuwa ni milioni 60 na ngapi? Milioni 66. Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana tukawa tunaongezewa kidogo kidogo. Ulishawahi kumuona mtu mtaalamu wa kuua chura? Chura huwezi kumuua ukimwekea maji ya moto kwa mpigo. Ukiweka maji ya moto kwa mpigo kwa chura anaruka. Wataalamu waliona wakiongeza zaidi ya 15% watabanwa na sheria ya manunuzi inayokataa lazima mtangaze tenda upya. Wakagundua hii ni staili ya kumwekea chura maji ya moto ataruka kwa wakati. Sasa wanapiga milioni 27, 29, 37. Ukija kujumlisha inawezekana tukaja kujikuta bado kuna changamoto. Laskana timu yako niundie timu ya uchunguzi kwenye miradi yote ya Longido ili tupate majibu sahihi. Na sisi tukija, kwa sababu mistaki itokee anakuja kiongozi wangu na mimi nitahojiwa. Hivi ninavyowabana hawa na mimi na wabosi zangu wa kunibana. Kwa acha niwapelekee moto kwanza kabla sijapigwa moto, si ndio? Kabla hujapigwa unapiga kwanza. Ili ukipigwa unasema pamoja umenipiga lakini mimi nishapiga. Kwa hiyo nisaidie kuniundia timu tena itakayoongozwa na ndugu zetu wa TAKUKURU ili tupate picha kamili ya namna ninavyokwenda. Sawa ndugu zanguni? Hapa siwezi kumhukumu mtu kwa sababu namba zinatofautiana. Na mkuu wa shule tunakupongeza, bilioni 3 ni nyingi.
Asante mheshimiwa.
Kuingia kwenye akaunti yako ya shule. Mara yako ya mwisho kupokea hela nyingi kwa ni shilingi ngapi?
Na
Mara yako ya mwisho kupokea hela nyingi kwenye akaunti yako ya shule.
ilikuwa milioni 50.
Jamani mpigieni makofi. Kajitahidi bana. Mwalimu huyu kazi yake ni kufundisha, lakini amepewa jukumu jingine la kwa sio kazi rahisi. Sasa tukipitia kwenye nyaraka na wewe tuone kila pesa iliyotoka shilingi kwa shilingi una maelezo nayo.
Sawa sawa mkuu.
Kwa timu itakayokuja na kuomba mwalimu usiniangushe. Hakikisha una taarifa.
Taipa ushirikiano mkubwa mno.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nendeni mkaketi. Na hii ni ya miradi yote. Sawa? Haya, mkurugenzi yuko wapi? Viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hii barua yako eh? Nishaanza kuichafua basi. Viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mwenyekiti.